Miongoni mwa namba ambayo haijaweza kupata mtu sahihi katika klabu ya Dar es Salaam Young Africans ni fullback ya kulia, kwa maana kwamba beki wa upande wa kulia hivi sasa anacheza Dickson Job, lakini ni namba ambayo bado klabu ya Dar es Salaam Young Africans haijaweza kupata mtu sahihi. Ningeshangaa ikiwa Dar es Salaam Young Africans hawatofanya juhudi za kutafuta mtu wa kuweza kucheza fullback ya kulia vyema kweli kweli. Hivyo basi tetesi zinaweza kuelezea kwamba klabu ya Dar es Salaam Young Africans imeweza kupeleka ofa katika klabu ya ASEC Mimosas ili kuweza kupata saini ya beki wa kulia, beki wa asisti wa klabu ya ASEC Mimosas ambaye anafahamika kwa jina la Kouassi Attohoula Yao. Huyu ni beki ambaye alizaliwa pale nchini Ivory Coast na hivi sasa ana umri wa miaka 26. Katika msimu huu kwenye ligi kuu nchini Ivory Coast ameweza kufunga mabao mawili na kuweza kutoa pasi za mabao 7, hivyo ameweza kuhusika katika mabao 9, huku kwenye kombe la shirikisho kapiga pasi 3 za mabao. Hakika huyu ni miongoni mwa mtu ambaye ni sahihi kabisa katika klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Ukitazama kwa takwimu hizi ni kwamba ameweza kufunga mabao mawili, asisti 7 ligi kuu nchini Ivory Coast, lakini pia asisti 3 kombe la shirikisho. Unapata mchango wa magoli 12 katika klabu ya ASEC Mimosas. Ni takwimu za juu sana kwa beki. Hivyo basi huyo ndio mchezaji ambaye klabu ya Dar es Salaam Young Africans inamhitaji na ni miongoni mwa mchezaji sahihi kutua katika klabu ya Yanga. Kama klabu ya Yanga wataweza kunasa saini yake, watakuwa wameweza kulamba dume kweli kweli, kwa sababu ni beki wa mali, ni beki wa haja. Huyu ataweza kuchalenjiana ama kuweza kumpa changamoto beki wa kulia wa klabu ya Simba. Hapa namzungumzia Shomari Kapombe. Ikiwa ni mdau wa soka, unaweza ukaniandikia mtazamo wako hapo katika sehemu ya comment. Kulingana na rekodi hizo, unamuona kabisa beki huyu ni bora ama sio bora? Andika hapo katika sehemu ya comment, lakini pia usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe. Mimi jina langu naitwa Mbwile Musa.